Mungu anataka toba. Kuna ziwa, Mungu yuko na ziwa la moto. Ufunuo, mahali ukiingia hautoki milele milele milele, utachomeka. Ufunuo 21:8, bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu yuko na ziwa, Mungu yuko na ziwa la moto. Ukifa kwa dhambi bila toba na imani kwa Yesu Kristo, utachomeka milele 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 milele. Si mpango wa Mungu. Dhambi kidogo, dhambi kubwa, hakuna hiyo kipimo. Dhambi ni dhambi, inakupeleka jehanamu. Mungu akakupenda akamtoa Yesu, Yesu akakwambia, akaniambia tutubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia tubu, amini damu yake, dhambi inaoshwa kwa damu. Mathayo 26:28, Yesu alimwaga damu, anasema hii ndiyo damu yangu, ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu ili dhambi zioshwe. Yesu alimwaga damu ili dhambi zako na zangu zioshwe, ili usiishi tena maisha ya dhambi, maisha ya uovu, maisha ya fitina, maisha ya uzoshe, maisha ya usta, maisha ya usherati, maisha ya ufisadi. Yesu alimwaga damu ili dhambi iondolewe. Yesu alimwaga damu ili ufanyike kiumbe kipya. Baada ya toba, baada ya toba, Mungu anataka toba. Mungu anadai toba, kugeuka kwa njia mbaya, kukiri maovu yako na kuachana nayo, na kuachana nayo, na kuweka imani kwa damu, kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu anasema tusipotubu, kwa Luka 13 mstari wa 3, usipotubu utaangamia, hautaokoka. Usipotubu hautaokoka, ziwa la moto. Nini inakupeleka jehanamu? Nini inakupeleka jehanamu? Ni mwanaume, ni bibi ya wenyewe, ni bwana ya wenyewe, Ni uzinzi, usherati, ni miraa. Miraa inakupeleka jehanamu, pombe, dhambi ya Adam. Kwa nini Yesu amemwaga damu? Ili uchafu uoshwe. Damu ya Yesu ilimwangusha Ibilisi kutoka mbinguni mpaka duniani na malaika zake. Kwa Ufunuo 12 mstari wa 10, haishindwi kuondoa uzinzi, haishindwi kuondoa usherati, haishindwi kuondoa ulevi. Wewe mwenyewe ndio unapenda dhambi, ndio maana inakulemea. Njoo msalabani, njoo msalabani, nenda msalabani kwa imani. Imani si imani peke yake, lazima kuwe na toba, lazima kuwe na imani, ndio lazima kuwe na damu, ndio dhambi iondolewe. Utaishaje kuwa mtumwa wa dhambi mpaka lini? Mpaka lini? Ziwa la moto Mungu yuko nalo, mahali mwanadamu anachomeka milele na milele na milele. Njia mbaya, njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Jehanamu ni milele, ukiingia urudi, ukiingia urudi. Mahali umejichagulia milele, mahali umejichagulia milele. Na hapa ndio mahali unafanya uamuzi. Sigara kidogo, bangi kidogo, bibi ya wenyewe kidogo, milele jehanamu. Bwana ya wenyewe kidogo, milele jehanamu. Mungu anataka toba na imani, toba na imani, toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi lazima ioshwe, dhambi lazima ioshwe, na lazima kuwe na toba iambatane na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya!